Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuleta update kuhusiana na maamuzi ambayo yamechukuliwa dhidi ya BALTAZAR ENGONGA. Nazungumzia kwa maamuzi ya video, sio maamuzi yake yeye mwenyewe. Hayo tumeshazungumza katika video zilizopita kwamba amekamatwa na kinachoendelea ni nini. Kwa katika video iliyopita nadhani utakuwa unafahamu nini ambacho kimemkuta BALTAZAR baada ya zile video 400 kuvuja akiwa yuko na wanawake tofauti tofauti, hususan wanawake wa watu mashuhuri kama vile viongozi wa serikali, dini pamoja na ndugu zake katika video hizo ambazo zimevuja. Sasa kutokana na kuvuja kwa video hizo na ni nyingi, basi moja kwa moja ni kwamba serikali ya Guinea Equatorial imeamua kuzuia WhatsApp bwana kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba hizo video zisisambae zaidi kwa ajili ya kuepusha mmomonyoko wa maadili katika jamii yao ya huko Guinea Equatorial. Kwa mujibu wa serikali ya Equatorial Guinea, imeminya mtandao wa WhatsApp nchini humo ili raia wake wasiweze kupakua, yani kudownload na kusambaza picha pamoja na video kwa kutumia WhatsApp. Kufuatia kwa kashfa ya ngono ambayo inayomhusisha mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini humo BALTAZAR ENGONGA, ambaye ameingia kwenye kashfa ya kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake zaidi ya 400 katika ofisi yake na maeneo mengine mengine kama vile majumbani, gesti na baharini. Watumiaji wengi wa WhatsApp nchini humo wamechukizwa na maamuzi hayo ya serikali yao, na wengine wamenukuliwa wakilaumu kwamba makosa ya watu wachache yanafanya washindwe kuendelea na shughuli zao za kila siku kwenye mitandao ya kijamii, hususan mtandao huo wa WhatsApp. Kwa kifupi ni kwamba serikali ya Guinea Equatorial kutokana na kusambaa kwa video hizo mtandaoni, wameona kabisa kwamba kitu ambacho kinatumika zaidi kwa watu kutumiana hizo video ni mtandao wa WhatsApp. Kwa hiyo WhatsApp sasa hivi imefungwa huko Guinea Equatorial ili kuzuia kusambazwa kwa video hizo 400 za ngono ambazo zinamuonyesha BALTAZAR akiwa anashiriki katika tendo hilo na wanawake mbalimbali mpaka viongozi wakubwa wa serikali, wanawake wa wakubwa wa serikali nchini humo Guinea Equatorial. Kwa hiyo kuepusha mmomonyoko wa maadili, kuepusha fedhea na aibu kubwa, kwa hiyo wamezuia mitandao hiyo watu waache, ili mradi tu kuzuia watu waache kutumiana video hizo, kwa sababu inasemekana kwamba zilivyovuja zilisambaa kwanza Telegram, Twitter, then watu wakaanza kuzipata na kuanza kutumiana WhatsApp kwenye magrupu na nini. Kwa hiyo kuzuia kwa WhatsApp katika nchi hiyo, kwa mujibu wa serikali, wameona kwamba ni njia sahihi ya kupunguza au kukomesha kusambaa kwa video hizo kwa watu mbalimbali nchini mwao. Umeona bwana eh? Lakini of course watu wengi sana wanajua wanatumia WhatsApp kila siku kwa ajili ya kufanya biashara, kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki. Sasa kitendo cha kuzuiwa kwa kufungu, cha kitendo cha kufungwa WhatsApp nchini humo of course kitakuwa kimedelay au kimeaffect kwa namna moja au nyingine watumiaji hao, kuna shughuli zao zitakuwa zimesimama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilazima kitakuwa kimewagusa na kuwakera wengi, ukizingatia kwamba aliyefanya hayo matukio ni BALTAZAR, alafu watu wengine huko wanakuja kuguswa na side effects, lazima watu wawe na ghadhabu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile sakata hili la video za ngono kwa mkurugenzi huyo lilifichuka baada ya upekuzi wa polisi uliofanywa nyumbani kwake na ofisini kwake juu ya tuhuma za ufisadi na ulaghai, ambapo CD kadhaa zilikutwa zikiwemo na video za wanawake hao zaidi ya 400, wakiwemo wake za watu, mke wa mchungaji wa BALTAZAR, mdogo wake na rais na wa nchi hiyo, pamoja na wake za mawaziri zaidi ya 20. Umeona bwana balaa hilo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho wameamua kukifanya bwana ni kwamba serikali ya Guinea Equatorial pia imeamua kufunga kamera. Umeona eh? Kutokana na adhabu, kutokana na hiki kitendo, hivi vitendo vilikuwa vinafanyika katika maofisi ya umma. Huyu jamaa BALTAZAR alikuwa anafanya haya matukio na wake za watu katika ofisini kwake. Hivyo basi serikali ya Guinea Equatorial inasema kwamba hivi karibuni itaanza kufunga kamera maalum za ulinzi kwenye ofisi zote za serikali ili kudhibiti vitendo hivyo viovu vya uvunjifu wa maadili vinavyofanywa kwenye ofisi hizo, ikiwa ni maamuzi ambayo yamekuja kufuatia kwa kashfa ya ngono inayomhusisha mkurugenzi mkuu wa shirika la kifedha la uchunguzi wa fedha nchini humo Guinea Equatorial, ambaye anafahamika kwa jina la BALTAZAR ENGONGA Ebang, ambaye amejirekodi akifanya mapenzi na wanawake zaidi ya 400 ofisini kwake na majumbani. Makamu wa rais wa Guinea Equatorial Teodoro Obiang Teodoro Obiang Nguema amesema hayo baada ya kufanya kikao na viongozi na mamlaka za serikali kujadili kashfa za video hizo za ngono ambazo amesisitiza kwamba hawatovumilia vitendo vinavyochafua taswira ya uongozi wa serikali ya nchi hiyo. Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto sita tayari ameshakamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao, ambapo wengine ni wake za watu akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Wengine walioonekana wakifanya mapenzi na Ebang kwenye hizo video ni pamoja na mke wa mlinzi wake, yani bodyguard, mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mjomba wake ambaye alikuwa ni mjamzito, marafiki 15 wa wadogo zake, wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali, ambapo ilielezwa kwamba wote hao walionekana wakiridhia video hizo kurekodiwa. Mambo hayo. E bwana, ni balaa zito kweli kweli, yani sio jambo dogo. Anaweza kusema kwamba hii ilikuwa ni balaa haswa. Haya, kwa mtu mwingine kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, tunataka haya matukio live tuyaone. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli ugumu wa wanawake unakuja kwa sababu wao always wanataka kitu ambacho huna. Ukiwa na pesa wanataka muda, ukiwa na muda wanataka pesa, ukiwa na vyote watataka houseboy. Okay, kuna mtu amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Mwamba amenionyesha skills mpya katika episodi ya 302 na huyu mwanadada ambaye ana ujauzito. Kwa mtu anasema bwana, hizi taarifa tunataka tuzipate haraka sana, muwe mnajitahidi kutupa on time, kwa sababu kiukweli mimi nilisema kwamba kumwamini mwanaume kwamba yuko na wewe tu ni ngumu sana aisee. Kilichobakia kila mtu ashinde mechi zake, tulisukume gurudumu la taifa. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana eh? Mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila kidogo ana hofu ya Mungu, hajaenda kwa mpalange. Kuna mtu ameandika hivyo of course. Ya, katika hizo video inasemekana kwamba hayo michongo hiyo haikuwepo. Kwa mtu amesema bwana, bro code, mke wa bro bwana haliwi bwana. Mwamba hapo ameyaka hapo kazingua. Umeona kuna mtu amesema kwamba kuna ile bro code, yani kwamba bro code kama ulikuwa ufahamu, nataka nikwambie bro code zikoje. Ni kwamba bro code bwana, uwezo ukatembea na mke wa ndugu yako. Yani kama mwanaume uwezo ukatembea na mke wa ndugu yako, uwezo ukatembea na mke wa rafiki yako. Akisha kuwa mke ni off limit. Uwezi pia ukatembea na ex wa rafiki yako yeyote. Yani ukishatembea na ex wa rafiki yako umevunja bro code. Ushaelewa? Kwa michongo inakuwa hivyo. Either labda yeye mwenyewe akwambie kwamba mwanangu fresh, pita naye. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.